Chimbuko la matatizo yanayowakabili Waislamu wa kileo wengi ni kwa sababu ya maasiya, ni kwa sababu ya kumbughudhi, kumghadhabisha, kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yuruham Online TV.
Ahibati fillah, moja kwa moja mimi nawe tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, ambaye kwamba miongoni mwa neema zake ni kunijalia mimi na wewe kuipata Idi hii ya kuchinja na masiku yake ya tashriq ya mwaka 1447 baada ya Hijiria. Neema, rehma na amani zimwendee kwa wingi kiongozi aliyojawa na nyingi ihsani, kipenzi aliyetaamal vyema kwa Waislamu nyoyoni, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, ahbabi, tupo katika msimu wa sherehe, sherehe za Idi ya kuchinja, Idi ndefu zaidi kuliko Idi ya kufunga ama Idi ya kufuturu funga, ni hii Idul Adha. Na Idi hii ni aina ya Eid ambayo kwamba Waislamu wanachinja na wanazileta takbirat zile kwa siku tano. Siku ya kuamkia alfajiri ya Arafa tangia hadi siku ya 13 Dhulhijja majira ya alasiri kabla jua kuzama. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, Al-Baqara aya 102, aya 203. Allah subhanahu asema na mumtaje Mwenyezi Mungu katika masiku maalum. Ulama tafasiri wanasema masiku maalum haya, hadhihi ayyam tashriq, haya ni masiku ya tashriq, ni masiku ambayo kwamba yanafuatana 11, 12, 13 ya Dhulhijja. Ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, masiku haya mbali na kumkabir Mwenyezi Mungu Subhanahu, pia vile vile walikuwa wakipeana sadaka ya nyama, na pia vile vile walikuwa wakiwatembelea mayatima, wakiwaangalia wajane, wakiwaangalia wasiojiweza. Alhasil, kila mmoja ajihisi ni sehemu ya siku hizi za Idi ya kuchinja. Lakini maal asaf, masikitiko makubwa ahba, na mniradhi muniruhusu, maal asaf, masiku haya ya Idi baadhi ya watu wameyabadilisha, badala yawe ni masiku ya kumkabiru, kumhimidi, kumtukuza, masiku ya infaq, masiku ya takrima. Baadhi ya watu wanaonasibika na Uislamu wameyafanya masiku haya ni masiku ya katafunua piga ua, ni masiku ya kula kuku kwa mrija, ni masiku ya kuchovya asali kutumia umma. Na ndipo tulipojipata baadhi yetu, na ndipo tulipofeli baadhi yetu, na ndipo tulipoharibikiwa baadhi yetu. Wapenzi wa Kiislamu, mwanadamu ana asili ya kufanya makosa. Maumbile yake mwanadamu yameumbwa kimaumbile ya yeye kukosa. Hakuna mwanadamu, hakukwepo, hayupo na hatokwepo Ambaye kwamba anaishi dunia hii na hafanyi makosa ama hafanyi madhambi, huyo hayupo. Allah subhanahu katuambia wazi ndani ya Qur'an, dhahir shahir, wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu na mapungufu. Ulama tafasir wanayachambua haya mapungufu yako sampuli mbili. Pungufu la kwanza ni kusahau na pungufu la pili ni kughafilika. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu ibni adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabuna, kila mwanadamu ni mkosa na mbora kwa wanaokosa ni wale wanaorudi kwa Allah subhanahu. Mwanadamu ni tofauti na malaika. Malaika hafanyi makosa, malaika hawafanyi madhambi, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu subhanahu, ni maasumin. Malaika wanafanya mia chini ya mia walichoamrishwa na Allah subhanahu, na hawafanyi mia chini ya mia kile ambacho kwamba hawajaamrishwa na Allah subhanahu. At-Tahrim, Quran tukufu hii aya 5, Mwenyezi Mungu subhanahu asema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Enyi mlioamini, enyi waumini wa Kiislamu, zikatazeni nafsi zenu na jamaa zenu juu ya moto wa Jahannam. Waquduha an-nasu wal hijara, na kuni za moto wa Jahannam ni watu na mawe. Alaiha, na zinasimamiwa na malaika wenye nguvu, wenye uthubutu, wasiobabaishwa na chochote kile. Hawa hawamuasi Mwenyezi Mungu kile ambacho hawajaamrishwa, na wanafanya mia chini ya mia kile alichoamrisha Allah subhanahu. Kwa hiyo mimi nawe tunakosa, mimi nawe tunafanya madhambi, mimi nawe sio maasumin, lakini ili halijampatia mmoja wetu tiketi ya kuzama kwenye maasi. Hapana. Chimbuko la matatizo yanayowakabili Waislamu wa kileo wengi ni kwa sababu ya maasi, ni kwa sababu ya kumbughudhi, kumghadhabisha, kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na ndipo wengi wetu tunapoharibikiwa. Maasi ni matendo ambayo kwamba yanamkasirisha, yanambughudhi, hayamfurahishi, hayaridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na maasi yanapozidi kuwa mingi, mtu huyu anakuwa asi, mtu aliyeasi. Na mtu asi anapoteza nuru zote za maumbile. Nuru ya macho inapotea, nuru ya masikio inapotea, nuru ya uso inapotea, nuru ya maneno inapotea. Mtu anayemuasi Mwenyezi Mungu Subhana ni mtu ambaye kwamba ataishi kwenye nakama, tabu, atakuwa na dhiki juu ya dhiki, kwake faraja hapati. Kwa nini? Kwa sababu kajiweka mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhana. Muislamu anapaswa Awe ni mja anaishi kutubia. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema annadamu tauba, mwanadamu ni mwenye kutubia. Na sisi tutafahamu fika ya kwamba khairu khalqillah Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kasamehewa madhambi yote yaliyotangulia na yatakayokuja, ni msafi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini yeye kama yeye anasema wallahi inni astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min sab'ina marra au min 70 marrat, wa fi riwaya 100 marra. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, alladhi nafsi biyadi, ambaye nafsi yangu anamiliki yeye, hakika yangu mimi nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu na natubia kwake kwa siku moja mara 70. Katika riwaya nyingine miati mara, mara 100. Anasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayk, astaghfirullah wa atubu ilayk. Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu wardah anapewa wasia na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mche Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, upo ndani ya Idi, upo nje ya Idi, kwenye masiku ya sherehe, si masiku ya sherehe, mche Allah. Wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha, na fatanisha kosa lako lilolifanya lifatanishe na jema, jema linafuta kosa hilo. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na tangamana na watu kwa tabia iliyo mzuri. Muislamu unapoishi kutubia, na kuna watu wanastaajabisha, mtu akimwona mwenzio na tasbihi ama analeta kwa vidole astaghfirullah, Sheikh vipi umezini nini? Sheikh umeiba nini? Kula mali ya haramu nini? Mbona istighfari nyingi hivi wewe? Hapana, hapana, si lazima ufanye madhambi makubwa ndio ulete istighfar. Hapana, unaleta istighfar ima madhambi unayoyajua na usiyoyajua, sababu mimi nawe lazima tukose. Na ili kuzuia hirza ya mazuri ambayo Allah anatupa yatufikie, basi ni lazima tuyadondoshe madhambi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Katika kumbukumbu za Taurati, Nabii Musa alayhi salatu wassalam walikaa kipindi cha jua kali, ukame. Wafuasi wake wakamshauri mtume wa Mwenyezi Mungu angaa wafanye dua ya pamoja ya kuomba mvua. Basi kila wakinyanyua kuomba wapi, kila wakinyanyua kuomba wapi? Kwa kuwa akapewa fursa dhahabia, yeye mtume huyu akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhana, kulikoni? Twalia sisi, twanyenyekea sisi, twajipapasika kwako sisi, na bado makali ya jua yanatupiga. Allah akamwambia, yuko mmoja wenu hapo anafanya madhambi sana, anafanya madhambi kisha kwa jeuri anafanya madhambi, anajipiga kifua, madhambi yake ni mingi mno, na hata hafikirii kutubia huyo. Mara ghafla bin mvua ikaanguka, wa Kauliza tena, ya Allah, kulikoni? Mbona tena unateremsha? Akamwambia ndio, katubia huyo. Karudi kwangu huyo. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum min sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Na lau tungelikuwa waja wa kutubia na waja wanaojipinda kujiweka mbali na maasi kwa mkupuo, tungepata kheri nyingi sana. Sababu dunia kileo kuna watu hawalali, hawapati usingizi kwa sababu ya maasi. Kuna watu wakila hawashibi kwa sababu ya maasi. Kuna watu wakila utamu wa chakula hawapati kwa sababu ya maasi. Kuna watu wanagonjeka maradhi ya ajabu ajabu, wameenda matibabu mahospitali mbalimbali ndani na nje ya nchi, hawatibiki kwa sababu ya maasi. Kuna watu hawaoni khairi, wanaishi kwa dhiki na tabu, na kila kukicha balaa zinazidi kwa sababu ya maasi. Kuna watu hawaoni nur, hawana burhan, hawana saada, hawana sakina kwa sababu ya maasi. Na maasi ndiyo chimbuko la matatizo mingi ambalo Waislamu wengi hivi sasa wanalipitia, ambalo Waislamu wengi hivi sasa wanataabika kwalo, ambalo Waislamu wengi hivi sasa wanazama katika lindi la matatizo. Ikhwata al-iman wal-islami, haya masiku ya tashriq pamoja na Idi si masiku ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kumuasi Mwenyezi Mungu kwa masiku mengineyo ruhusa hakuna, lakini ruhusa hakuna zaidi kwa Muislamu kumuasi Mwenyezi Mungu ndani ya masiku haya ya Idi. Haya ni hatari kubwa. Ndani ya hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhana anasema kupitia kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema man asa fil yawmi al-Eid kama asa fi yawmi al-wa'id, anayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni sawa, ni sawa, ni sambamba, ni sawasia, ni kama mtu huyu kamuasi Mwenyezi Mungu akiwa mbele yake anasubiri hukumu siku ya Kiyama. Na masiku 10 haya masoko mingi yaliharibika ya maasi. Ikiwa una makini, una macho ya moyo ahbabi, utaona masiku 10 haya upande wangu na wako na wa mwingine, maisha yalikuwa rahisi zaidi. Wengi wamefungukiwa, wengi wamepata utulivu, wengi wamefanikiwa, wengi kheri zimewafika, kwa sababu tumejipinda na masiku haya 10 kuzitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini tunapata pointi 10 tunarudi kwenye zero, kwa sababu baadhi yetu siku ya Idi ndiyo siku wanayomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Ahbabi alkiram, tupo katika zama mbaya. Nikimalizia, tupo katika zama mbovu, tupo katika zama hatari, Zama ambazo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katabiri katika hadithi yake moja sahihi swarihi wadhih, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walhariri walkhamru walmaazif. Achilia mbali kuwa wengi wetu wamezama katika lindi la machafu na maasiya, imefikia daraja baadhi ya watu wanahalalisha yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema itafikia zama patakuja watu yastahiluna, watataka kuhalalisha alhira walhariri, uzinifu na mavazi, walkhamru walmaazif, na pombe na nyimbo. Haya mambo manne kayataja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo sasa maasi yamekuwa mingi. Na hapo awali kiudhahir walikuwa wakimuasi Mwenyezi Mungu ilikuwa ni wanaume kiudhahir, wanaolewa mama barabarani, wanaume wanalewa zamani, lakini siku hizi pia wanawake wanaongoza kwenye safu, mpaka pana vyama vya wanawake hivi sasa. Kila wikendi wanavaa madera ya kufanana, wanachonga migokaa kabisa, wanachonga na kuimba taarabu wenyewe. Wanasema hakuna waume siku hizi, sisi waume wetu ni haya madude siku hizi. Subhana al-Malik al-Quddus, wanafanya aibu. Nafikia pahala watu wanahalalisha pombe, wanahalalisha mavazi, wanahalalisha nyimbo, wanahalalisha zinaa. Allah akasema la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wao wanasema wala taqrabu zina illa fi dharura. Nani kadharurisha zina? Wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na ndio matatizo yamekuwa mingi, khairi zimepotea, tunafanya kazi faida ya mishahara hatuoni, majumba yana AC, amani ya usingizi hatupati, tunataabika hababi. Kwa nini? Kwa sababu tunamghadhabisha Mwenyezi Mungu Subhana. Baraka anaiondosha, rahma zake zinaondoshwa, neema zake anaziondosha Allah Subhana. Tunataabika, tunataabika hababi, tunataabika. Mtu ni multimillionaire, faida ya pesa yake haoni. Yeah. Watu wanahangaika si kwa mwingine, kwa sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhana. Na Allah akatoa ahadi kwetu sisi, na ndivyo tunavyopaswa tufanye. Tushikane kwenye barabara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, tujipinde kwenye utumwa wa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tutaishi good life hapa duniani, siku ya Kiyama ndio usiulize. Wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, na lau watashikana wana kijiji, wana mji, wana kaunti, wana nchi, wana Afrika, wana dunia, lau watashikana juu ya barabara yangu, barabara ya Allah Subhanahu, la asqainahum ma'an ghadaqa, nitawanywisha wao maji kutoka mbinguni. Maji kutoka mbinguni ya Allah ndio rahma zake hizo, ndio baraka zake hizo, ndio neema zake hizo ambazo zimekuwa adimu katika mazingira yetu ya kileo. Allah namuomba atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake wanaotubia, tuwe ni miongoni mwa waja wake wanaojitwahirisha, tuwe ni miongoni mwa waja wake walio wema. Adu Allah an yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah.
Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.